Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Frank ama Askofu Frank Onesimo Karugwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa na Krismasi hii ya mwaka 2024 yenye baraka na uzima. Tumekuwa na Krismasi yenye neema na tulikuwa na semina kubwa ya kujua ulimwengu wa roho unavyoweza kukupa kumiliki na kutawala. Vile unavyoweza kufanikiwa katika kuumudu ulimwengu wa roho ndivyo matokeo yanaweza kutokea katika ulimwengu wa mwili. Semina ni fundisho, na fundisho la kiroho huwa linajenga ulimwengu wa roho na wa mwili. Matokeo ya mafundisho ya kiroho huwa yanaimarisha ule utu wa ndani. Yakiimarisha utu wa ndani, matokeo yanatokea katika mwili. Unaweza kukuta mtu either alikuwa ana mwenendo fulani, anapolipokea fundisho anapata badiliko, anapata hekima ya kimungu. Ile hekima inamwezesha kuendesha maisha yake ya kimwili. Christmas ni siku muhimu sana. Kutokea mwanzoni mwa wazee wetu wa imani wakina Ibrahimu na vizazi vilivyokuja, hata wana wa Israeli walifanya Christmas. Lakini pia kwa tarehe hii mara nyingi sana huwa kuna ukakasi wa tarehe hii, tarehe 25. Unajua Mungu kuna watu ambao wamewapa hekima na maarifa kama kina Martin Luther King. Hao ni waasisi ambao waliitenga siku hii kama siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni kweli katika dokumenti za nyuma wachunguzi wa Biblia na theolojia hawana urasmi wa nadharia hii kwamba siku hii ni yenyewe, lakini watu wenye hekima ambao waliwekwa na Mungu mwenyewe waliitenga siku hii na ambayo dunia nzima tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Christmas ni jambo la ukombozi, sio jambo la vita. Kwa hiyo kwa watu ambao wanasherehekea kwa ulevi, kwa kulewa, ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kuna wengine katika tarehe hii wengine watapata mauti, naona, kwa sababu wengine wataenda kulewa na mwishowe kupata mauti. Unajua kila jambo jema linahitaji ulipokee katika maana njema. Ukilipokea katika negativity inaleta matokeo mabaya. Unaona, ukilipokea katika dhambi, katika mfumo wa kufanya dhambi, basi linakuletea mauti. Mara nyingi wakati wote dhambi huwa inazaa mauti. Kwa hiyo katika sherehe hizi kuna wengine kweli wanaipokea mauti kwa sababu wanashindwa kujua maana halisi ya Christmas ni nini. Lakini kwa anayefahamu sherehe hii ni mwanzo mpya wa kuimarisha maisha yake ya kiroho, maana anakumbuka ukombozi wa Kalvari, anakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi ambaye alileta ukombozi.
Na ninaitwa Mwinjilisti Godfrey Juma. Ni mtumishi wa Mungu, ninatokea Dar es Salaam, ndipo ninapomtumikia Bwana. Siku ya leo ambapo ni tarehe 25 ya mwezi wa 12, ambapo Wakristo wote duniani tunasherehekea sikukuu ya Christmas, kwa maana ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo duniani. Maana halisi ya Christmas, tunaposema Christmas, kwanza ni kusherehekea au kutukuza tendo lile ambalo Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu. Anazungumza kwenye ile Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 17 na 18. Anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona, tunaposherehekea Christmas manake tunaazimisha tendo la Mungu kumleta mwanae hapa duniani Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ambaye alikuwa ametengwa mbali na Mungu kwa miaka mingi.
Kwa majina yangu naitwa Fenius William. Siku ya leo ni siku ambayo ipo kibiblia, kimaandiko, kwamba tukisema kwamba moja kwa moja tuseme ni siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa, tutakuwa hatuna uhakika, ila ni pale ambapo jopo la watumishi wa Mungu walipokaa na wakapata kukubaliana kwamba tukubaliane katika majira haya tuweke tarehe fulani na tuipitishe katika kalenda zetu ili iwe ni moja ya kumbukizi kwamba Yesu Kristo ndio alizaliwa. Umeona? Kwa hiyo Katika mazingira haya ni lazima na kwa haraka ni lazima tuseme kwamba wakati kama huu ni kumbukizi. Kwa hiyo tunapokuwa tuna kumbukizi, manake watu wanaendelea kujijenga na kuizoelea na kuamini kuwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 ndio tarehe ambayo Yesu alizaliwa, lakini kimsingi sio tarehe hiyo ya kuzaliwa kwa Yesu, ila tulikubaliana au walikubaliana viongozi waliotangulia ili kuweka utaratibu vizuri, tupate namna moja ya kusherekea kwa pamoja na kwa ujumla, ili iwe na maana na katika kalenda, ndio maana ikawa ni tarehe maalum. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri kwetu, ni siku nzuri kwa watu wote ambao wamemwamini Yesu na wale ambao wanaamini pia, hata wengine ambao hawapo katika imani hii wapo, lakini wanasherekea kwa sababu Biblia ni kitu kikubwa sana. Wanafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, pia ni agizo.